Asubuhi ya leo, hebu inua mikono yako tena juu. Weka mikono yako tu juu namna hii. 1, 2, 3, 2. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Bwana anastahili peke yake. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Hiyo inanena mema, damu yangu. Inanena mema. Ah, inanena mema. Inanena mema. 1, 2, 3, go. Twende. Twende. Okay, we say. Oh, inanena mema. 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 Usinipite Yesu. Yesu usinipite. Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Wewe ni mtakatifu Bwana. Hakuna kama wewe. Jesus. Jesus. Usinipite Mwokozi. Mwambie Bwana. Ndio Bwana. Jesus. Mwambie Bwana unisikie Yesu. Unisikie Yesu. Mwambie unapozuru wengine Bwana. Jesus. Unapozuru wengine. Mwambie Bwana usinipite peke yako. Jesus. Ripo shandala bose. Mwambie tena Bwana usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Yesu. Imba tukimaanisha mbele za Bwana. Mwambie tukimaanisha mbele za Bwana. Mwambie usinipite peke yako. Peke yako Yesu. Usikie maombi haya. Yawe ni maombi yako na kilomba kuendelea. Mwambie tu Bwana. Mwambie tu Bwana unapozuru wengine Yesu. Unapozuru wengine. Ripo shandalabo. Rebose kerebose. E Bwana. E Bwana, e Bwana. Peke yako. Peke yako. Peke yako. E mwambie tena Bwana, usinipite Mwokozi, ukimaanisha mbele zake. Mwambie tena usinipite Bwana. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Ni maombi yetu e Bwana. Na ukiri wetu asubuhi ya leo tunasema usitupite. Usikie maombi ya watu wako. E Bwana, usipite hata mmoja ndani ya ibada hii, mfalme wa wafalme. Unapozuru wengine, unapozuru wengine Yesu. Yeah. Okay, mwambie Bwana. Hey, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tunaomba Bwana, tunaomba mfalme wa wafalme, unisikie. Unapozuru wengine, mfalme wa wafalme, unapozuru wengine Yesu. Rema mama sekere mama, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe mfalme mwema, hakuna kama wewe. Mama tai, mwambie Bwana, mwambie tena Bwana. Bwana Yesu, umetutuma Bwana katikati ya kondoo, kama mbwa mwitu katikati ya kondoo, e Bwana, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu umetutuma e Mfalme, tukutumikia peke yako unastahili e Bwana. Unapozuru wengine, unapozuru wengine e Bwana.
Usitupite, usitupite Bwana, usitupite Bwana. Mwambie Bwana kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema. Mwambie tu kwa sauti ya upole, nakitazama, ninakitazama Yesu, ninakitazama Mfalme. Hey! Mwambie Bwana, magoti yangu ninapiga mbele zako Yesu, napiga magoti yangu mbele zako takatifu, unayestahili, mwenye uwezo na nguvu pekee yako, hakuna kama wewe Bwana. Nisamehewe, nisamehewe. Hebu rudia tena, mwambie Bwana, kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema Yesu. Rabababa sekerebobobo seke. Hakuna kama wewe Bwana, kiti chako ni cha rehema Mfalme. Ninakitazama Bwana, naomba msaada wako Yesu, usikie maombi haya Bwana Mfalme mwema. Magoti yangu ninapiga mbele zako, takatifu peke yako. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Simba wa Yuda, hakuna kama wewe Mfalme mwenye uweza, hakuna kama wewe Bwana Yesu. Yeah. Ninaomba unapozuru wengine Bwana, unapozuru wengine Mfalme mtakatifu, tunaomba uwepo wako na nguvu zako Bwana, usitupite, usitupite Bwana wa mabwana, usitupite Bwana, usitupite Bwana. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unisikie, unisikie. Ninapozuru wengine, unapozuru wengine, unapozuru wengine, unapozuru wengine, Mfalme peke yako ni mtakatifu Bwana.
Ni hakika Mungu wetu na Baba yetu, wewe unayeketi mahali pa juu sana, palipoinuka mno, tunakiangalia kiti chako cha rehema asubuhi ya leo, maana tunatamani kurehemiwa na wewe kwa siku ya leo. Tunapokuja kwenye madhabahu yako Kristo, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yetu. Kila jambo, kila neno, kila tendo ambalo lingekuzuia Mungu usijifunue katika ibada hii kupitia neno lako, tunaomba damu yako ya thamani ipite kutuosha, ipite kutusamehe, ipite kutusafisha. Takasa maisha yetu ya kimwili, takasa maisha yetu ya kiroho. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya ardhi ya Bariadi. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya anga la Bariadi. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya malango, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Nehemia ya kwamba kisha makuhani walisimama wakajitakasa wao, wakatakasa malango, wakatakasa na kuta, wakatakasa na watu. Yesu Kristo, kama kuhani wako ambaye umenipa kusimama katika nyakati hizi, e Bwana, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yetu. Tuhurumie Bwana, ili ikiwepo sababu ya kufanya usishuke leo, Mungu, damu yako ya thamani ikarehemu, ili ushuke useme na maisha yetu. Jifunue katika neno, nami kama mtumishi wako e Bwana, ninapomoka tikitiki chini yako, nikiomba uongozi wa Roho Mtakatifu wako ukanisaidia kusema na watoto wako. Yaliyo maneno yangu Kristo yakanyamaze kimya, lakini wewe Jehova maneno yako yakapate kibali kwa ajili ya watoto wako. Jifunue kupitia neno lako, nitumie kama chombo, nami niko tayari kutumika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
You, Jesus.
Haleluya, haleluya. Piga makofi mengi kwa Bwana.
Jesus.
Pigie Bwana makofi ya juu namna hii. Weka mikono yako juu, mwambie Bwana asante hata kwa ajili ya neema ya uzima ambao umenipa. Mpigie Bwana Yesu makofi bila kuchoka. Mwambie Baba asante kwa sababu hakika peke yako unastahili. Hakuna aliye kama wewe duniani na mbinguni. Peke yako unastahili kuabudiwa peke yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watoto wako tunakuhimidi. Yes. Keti kwenye uwepo wa Mungu. Tunapoenda kwenye somo letu la siku ya leo, tukiwa tunaanza semina hii kwa siku 8. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tumepewa na kalenda yetu ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri inasema tutunze uumbaji. Bwana asifiwe. Hilo ndio somo ambalo tunatakiwa kufundisha. Lakini kwenye semina yetu ya siku 8 tutatembea na somo ambalo linabebwa na kichwa kinachosema kwamba ifahamu mamlaka itakayokusaidia kutunza sura ya Mungu unapoishi duniani. Ifahamu mamlaka itakayokusaidia kutunza sura ya Mungu unapoishi duniani. Kutoka sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza, tutaanzia hapo. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Somo letu linasema ifahamu mamlaka itakayokusaidia kutunza sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ambao nimeusoma, wasomaji wa Biblia wanafahamu, ni ule wakati ambapo Mungu ameanzisha kampeni ya kuwatoa taifa la Israeli kwenye utumwa wa Misri ambako walitumikia kwa muda wa miaka 400. Na Mungu akamchagua Musa afanyike sababu ya kuwakomboa taifa la Israeli kutoka kwenye utumwa wa Farao. Wakati Mungu anamuita Musa, haikuwa kazi nyepesi sana kwa Musa kukubaliana na Mungu kirahisi. Wasomaji wa Biblia wanafahamu namna ambavyo Musa alivutana kwa kiwango kikubwa na Mungu kwa habari ya yeye kwenda Misri ili akafanyike daraja la ukombozi kwa taifa la Israeli. Kwa nini? Kwanza kabisa Musa alizaliwa kwenye ardhi ya Misri, akalelewa kwenye jumba la Farao, akajifunza mila na desturi za kwa Farao, akakulia tabia na mazingira ya kwa Farao. Kwa kimsingi alijua pia umuhimu wa taifa la Israeli kule Misri. Alijua kwamba Israeli wana umuhimu kwa kiasi gani. Aliona ni namna gani ni ngumu kwa Farao kuwaachilia kirahisi taifa la Israeli, maana ndio waliokuwa wazalishaji wakuu kwa kipindi kile. Wao ndio waliofanya kazi nyingi. Tunafahamu walilia wakasema utumwa wa matofali ndio umewachosha. Kwa hiyo haikuwa kitu nyepesi kwa Musa. Alishindana sana na Mungu. Lakini Mungu akaamua kumwambia Musa, sikiliza, ninapokutuma kwenda kwa Farao, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Bwana asifiwe. Kwamba ni kweli kabisa utakwenda wewe kwenye damu na nyama, utasimama mbele ya Farao, lakini mimi Mungu nitakuwa ndani yako. Kwa unaposimama mbele ya Farao, si wewe unayesimama, bali mimi ninayesimama ndani yako. Kristo apewe sifa. Kumbuka tunajifunza mamlaka itakayokusaidia kutunza sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa Musa Kama sura yake, kwamba utasimama wewe mwilini, lakini mimi nitakuwa ndani yako. Kwa kitakachozungumzwa kwa Farao kupitia kinywa chako, si wewe utakayesema, bali nitasema mimi Mungu kupitia wewe. Kwa nini? Mimi ni roho, siwezi kuja kwenye damu na nyama, ila nitakaa kama roho ndani yako Musa. Wewe ukisema, mimi nimesema. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini katikati ya hichi kichwa chetu kuna maneno mawili makuu. Kuna neno linasema mamlaka, kuna neno linasema sura. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno linasema mamlaka. Kichwa kinasema hivi: ifahamu mamlaka itakayo kusaidia kutunza sura. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya Mungu. Haleluya. Kristo asifiwe. Haleluya. Kuna neno linasema mamlaka. Mamlaka ni nini? Kristo asifiwe. Mamlaka ni haki ya kisheria inayompa mtu uwezo wa kuamuru jambo na kisha akalisimamia kwa utii mpaka lifanyike kama alivyoliamuru. Kristo asifiwe. Mamlaka ni haki ya kisheria ambayo inampa mtu uwezo wa kuliamuru jambo halafu akalisimamia na likafanyika kama alivyoliamuru kwa utii wote. Nilisema hivi asubuhi, kwa mfano, sisi hapa Tumaini Bariadi ni makao makuu ya jimbo la Bariadi. Haleluya. Na kwa mujibu wa taratibu na sheria za kanisa letu la KKKT, lazima tuwe na mtu anayeitwa mkuu wa jimbo. Haleluya. Kisheria kabisa, na iko kwenye katiba kwamba mkuu wa jimbo ndiye msimamizi mkuu wa kazi zote za jimbo zima. Inatokea kwaya wanamkorofisha. Kristo asifiwe. Kwa mamlaka alionayo anaweza kuiambia kwaya, kuanzia leo ninaivunja. Haleluya. Na akiivunja, hata kama mtahoji, uwe na uhakika cha kwanza lazima mfanye nini? Mtii na mtekeleze. Swala la vikao vya baadaye hicho ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba baadaye mtakaa vikao, mtajadili, mtatengeneza, mtarekebisha, lakini swala litabakia kwamba ninaivunja kwaya kuanzia leo. Ni haki ya kisheria inampa mtu uwezo wa kuamuru jambo na likatekelezwa kama alivyoliamuru. Haki ya kisheria inampa mtu uwezo wa kuliamuru jambo. Na waambieni nyie ambao hamna bahasha za sadaka, mtaenda tu kuzitafuta. Kwani uongo? Si hata wafuatilia. Nimekwambia analitamka, halafu baadaye analisimamia. Hiyo ndiyo mamlaka, inampa mtu uwezo wa kuamuru jambo, na anapoliamuru jambo analisimamia, analifuatilia ili lifanyike kama alivyoliamuru. Marko sura ile ya 11 na ule mstari wa 27. Biblia inasema wakafika Yerusalemu tena. Hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka ili uyatende haya? Yesu akamwambia, nitawauliza neno moja, ninyi mnijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa, maana watu wote waliomwona Yohana kuwa nabii halisi. Bwana asifiwe. Habari hii inamhusu Yesu mwenyewe. Kile kipindi ambacho wivu wa Bwana umejaa ndani yake, Akafika hekaluni. Alipofika hekaluni akakuta jamaa wanauza njiwa, ng'ombe, kila mtu anafanya biashara hekaluni. Kristo asifiwe. Halafu Yesu akajichunguza ndani. Kwa nini? Alikuwa amebeba nafasi ya Mungu kweli kwenye nafsi ya pili ya mwana. Kwa sababu alijua mamlaka iliyoko ndani yake na kufundisha kwa habari ya mamlaka. Bwana asifiwe. Wivu wa nyumba ya baba yake ukamtafuna ndani, kwamba nawezaje kuwepo mimi hapa mwenye mamlaka wakati kuna jambo linafanyika hekaluni ambalo linaikwaza nafsi ya baba yangu. Kristo asifiwe. Biblia inasema alikata kikoto cha kamba, akaingia hekaluni, akawatoa waliokuwa wanafanya biashara ndani ya hekalu. Kumbuka, Mafarisayo ndio waliowapangisha wafanya biashara, kwa hiyo walikuwa wanachukua kodi. Kristo asifiwe. Sasa biashara imeharibiwa ghafla. Tutapata wapi haya maingizo ambayo tulikuwa tunayapata kupitia biashara ambazo zinafanyika ndani ya hekalu? Halafu aka sinika Yesu tu, aka katoto ka Yusufu tunakajua kamepata wapi mamlaka ya kuja kubadilisha hekalu tusiendelee kufanyia biashara ndani? Kristo apewe sifa. Ukifahamu nafasi uliyo nayo, hutatishwa na mazingira unayoishi, hutababaishwa na mambo yanayotokea. Haikumsumbua Yesu kwamba ni mtoto wa Yusufu aliyezaliwa na Bikira Mariamu. Kristo asifiwe. Tena kwenye mazingira magumu kidogo ambayo kwa namna moja ama nyingine yalimtesa Mariamu, Yesu hakuhesabu hilo. Alichojua kwamba nafasi yangu mimi ni mtoto wa Mungu, kwa hiyo ndani yangu nina mamlaka ya kiungu. Mamlaka ya kiungu inaweza kuyabadilisha mambo kwa namna ya ajabu na kwa namna ya tofauti. Alichokihesabu ni kuingia hekaluni na kutoa wafanyabiashara. Kwa nini? Imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala. Aliitumia mamlaka iliyokuwa ndani yake ambayo ni haki yake kisheria. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Jamaa wanakuja wanamuuliza maswali. Alafu Biblia inasema wanataka kumtega. Anawauliza maswali. Ni kwa mamlaka ya nani? Na kwa mamlaka gani unayatenda haya? Bwana asifiwe. Waga nasema unajua Yesu alikuwa ni roho kweli. Kwa walipomwendea kwa mitego, alisoma mitego kabla hata hawajasema. Kwa alijua kabisa swali ni la mtego. Kwa na yeye akawatega kwamba okay, mnataka kujua mamlaka niliyotumia kupindua meza na kusema hii nyumba itakuwa nyumba ya sala, mnijibu hiki. Mkinijibu nawapa majibu. Wakaulizana wao kwa wao, wakakosa majibu, kimsingi ajenda ikaisha. Lakini mamlaka imeshatumika, meza zimepinduliwa, biashara zimetolewa. Alijijua ana mamlaka. Ifahamu mamlaka itakayokusaidia kutunza sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunapomaliza mamlaka, hii ni darasa, si ni semina. Taratibu tutaelewana. Amen. Wangapi wamenielewa kwa habari ya mamlaka? Mwambie jirani yako, mimi nina mamlaka. Haleluya. Tunajifunza kwa habari ya sura. Nilikwambia kuna maneno makuu mawili ambayo tutajifunza tunapoweka msingi. Kuna kitu kinaitwa sura. Sura ya Mungu ni nini? Tumesema sura ya Mungu. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo, sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sura ya pili Mstari wa 7, somo ambalo limesomwa na msomaji wetu wa kwanza. Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7. Kumbuka kichwa cha KKT kinasema tutunze uumbaji. Bwana asifiwe. Sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Endelea kusoma pale chini, alafu nitakufundisha kingine. Bwana asifiwe. Nimesoma Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Tunaitafuta sura ya Mungu kwa mwanadamu. Tumesema fahamu mamlaka. Tumeelewa mamlaka ni haki ya kisheria. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ndani yako una mamlaka ambayo ni haki yako kisheria. Amen. Kutunza sura ya Mungu. Tunaitafuta sura ya Mungu. Kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Uwe na uhakika Mungu hakuwa peke yake. Cha kwanza. Kwa nini? Namna maneno yalivyowasilishwa. Na tumfanye, pale kuna wingi. Angekuwa peke yake angesema nimfanye, lakini amesema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Kwa hiyo, kwa sababu wa Kristo tuna kaimani ketu kanakosema sisi tunamwamini Mungu mmoja katika nafsi ambayo ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaamini hapa nafsi zote tatu zilikuwepo wakati mwanadamu anatengenezwa. Swali langu liko hapa anaposema kwa sura yetu. Okay. Sura ya Mungu kwa mwanadamu ni ipi? Ni hii unayonitazama, ni hiyo unayojitazama kwenye kioo ukajiona hivyo ulivyo. Unaposoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa 24. Kristo asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, Biblia inasema hivi: Mungu ni roho. Umefungua Biblia yako? Bwana Yesu asifiwe. Umefika? Umepaona? Usije ukasema ninasoma ya kwangu. Haleluya. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Kwa hiyo kutokana na mstari huu, wakati Mungu anatengeneza mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, uwe na uhakika alikuwa anatengeneza roho ya mwanadamu na sio mwili wa mwanadamu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Mungu ni roho. Uwe na uhakika hakuwa anaumba mwili huu unaoonekana kwenye jicho la damu na nyama. Mungu alikuwa anatengeneza roho ya binadamu. Lakini anaposema kwa sura yetu, kuna mistari pale nimeisoma mpaka mstari wa 28. Anasema hivi, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hakuna mwili. Kristo asifiwe. Wakati Mungu anatoa mamlaka ya kutawala, haukuwepo mwili, bado haujatengenezwa. Ilikuwepo roho ambayo imetengenezwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu anaipa mamlaka Ya kutawala. Anasema wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mstari wa 27, Biblia inasema Bwana Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke akawaumba. Kumbuka hapo tunaongelea roho, sio mwili. Kwa binadamu kwenye ulimwengu wa kiroho wenye jinsia mbili kwenye ulimwengu wa damu na nyama waliumbwa siku moja. Kristo asifiwe. Binadamu mwenye jinsia ya kike na ya kiume kwenye ulimwengu wa kiroho wote waliumbwa kwa siku. Ndio nawaambiaga hivi, tafadhali, kwa habari ya mambo ya rohoni tusitishane. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Roho zote ziliumbwa siku hii, na ndio maana hakuna roho ndefu, hakuna roho fupi, hakuna roho nyeusi, hakuna roho nyeupe. Sisi tu waga tunajaribu kutengeneza, yani yule jamaa ana roho nyeusi sana. Sisi tu tunajaribu kuyatengeneza hayo maneno, lakini roho zote mbele za Mungu zinalingana na zinafanana, zilitengenezwa siku. Kwa hiyo wewe mwanamke unayejifanyaga kila siku inferior tu, unajua mimi, kwenye ulimwengu wa roho tunalingana. Kwa habari ya kutawala kiroho tunafanana. Kwa habari ya kumiliki kiroho tunalingana. Sijazungumzia mwili bado, kumbuka nazungumzia roho ya mtu. Bwana asifiwe. Mstari wa 28 anasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Hakuna mwili. Tunaelewana? Mwili haupo. Anasema na roho ya mtu isiyokuwa na mwili na iko rohoni. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki. Angalia neno la kutawala lilianza kwenye mstari wa 26. 28 neno linarudia tena. Kwa nini? Mungu anaweka msisitizo wa binadamu kuitawala dunia na vyote vilivyoko, vinavyoonekana na visivyoonekana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mamlaka ya mtu ya kutawala, ya kiutawala, ya kuyaamuru mambo ili yakae kama anavyotaka yeye, kwa sababu ana haki kisheria, iko rohoni, sio mwilini. Kristo asifiwe. Iko rohoni, sio mwilini. Mstari wa 7 wa sura ya 2, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu yule akawa nafsi hai. Soma hapo chini kama kuna mamlaka imeelezwa wakati Mungu anatengeneza mwili. Alichokifanya ni kutengeneza mito, ni kutengeneza hiki, akatengeneza na nini, bustani ya Edeni. Biblia inasema akawachukua akawaweka kwenye bustani ya Edeni wailime na kwisha. Hakuna mamlaka inayoonekana wakati Mungu ameutengeneza mwili wa mtu. Kristo asifiwe. Sasa huyu binadamu ambaye ana mamlaka ya kutawala na kuyaamuru mambo yakae kama yalivyo, kwa sababu ana sura ya Mungu. Leo tulio wengi tunaamrishwa tuishije. Yaani wale wasioonekana wale ndio wanaotutawala, wanatuamuru kwamba sasa wewe unatakiwa kugombana na mke wako. Jaribu kubisha kama ni rahisi. Amri inakuja kwa wale ambao tulitakiwa kuwatawala, inakuletea amri. Sasa wewe unatakiwa kuzaa nje ya ndoa. Jaribu kubisha kama ni rahisi. Kristo asifiwe. Tuna mamlaka ya kutawala. Tuliambiwa tuzitawale dhambi. Kwa nini? Dhambi zinatokana na wale wasioonekana, ambazo ni pepo wachafu, maroho yaliyoko rohoni. Ukiona mtu amebeba mimba nje ya ndoa, ujue kabisa kwamba amezini kwa kusukumwa na roho.
Kwa sababu uzinzi tunaamini ni dhambi. Ukiona ndoa zinagombana, mke na mume wanaokuja kanisani pamoja wameongozana, lakini usiku kila mtu analala chumba chake, uwe na uhakika kimesababishwa na wale ambao tuliambiwa tutawatawala, lakini leo wanatutawala. Ndio maana ni rahisi tu kuja kanisani huku mnasema tunampenda Yesu, tumeokoka, tunaenda mbinguni, lakini kila mmoja analala kwenye chumba cha kwake. Kwa nafikiri mambo haya yako kwa wapagani tu. Bwana asifiwe. Asubuhi nilitoa ushuhuda, ngoja niutoe saizi. Utakusaidia kunielewa ninachokisema. Lakini nisome kwanza Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7, alafu nikupe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Baba zetu, tumefika. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Bwana asifiwe. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Nilisema hivi asubuhi, niliwahi kwenda mahali kwenye huduma, nikakutana na dada mmoja. Yule dada alikuwa na nafasi tu kubwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ameokoka vizuri na anampenda Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo tumeingia kwenye maombi kanisani. Yule dada mizimu ililipuka. Tukaanza kupambana kumfungua. Mzimu unatuambia mimi ni bosi wake. Yaani yule dada alienda kusoma. Aliposoma, alivyorudi kutoka shule akapandishwa cheo. Akapewa kuwa mratibu kwenye idara fulani serikalini. Mtumishi mzuri kabisa. Na anajituma kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla yake alikuwepo mtu anayeshikilia ile nafasi, akafariki. Baada ya yule mtu kufariki, yeye ndio akakabidhiwa ofisi na kufundisha kwa habari ya wale tulioambiwa kuwatawala, lakini leo wanatutawala. Kristo asifiwe. Na ninakufundisha ifahamu namna nzuri itakayokusaidia au mamlaka itakayokusaidia kutunza sura ya Mungu duniani. Amen. Dada alikuwa akifika kazini kwake, ofisi yake nzuri, kumbuka ni mratibu wa idara. Serikali imemnunulia na kiti cha kuzunguka na ofisi chair nzuri kabisa. Ofisi ina na AC. Lakini akifika ofisini anabeba mafaili, anaenda kwenye ofisi ya jirani yake. Kiti cha plastiki na meza ya plastiki ya mbao na kiti cha mbao, anakaa pale. Anafanyia kazi zake pale kwenye ile ofisi mpaka jioni. Ikifika jioni anabeba mafaili, anarudisha ofisini kwake, anafunga ofisi, anaenda nyumbani. Muda mrefu. Siku hiyo nakutana naye, niambia kwanza mama, nilishaanza kuwaza kuandika barua niache kazi. Kwani nimechoka. Ninadharauliwa na mkubwa, ninadharauliwa na mdogo, ninadharauliwa na aliyenizidi elimu na ninayemzidi elimu, anayenizidi kipato na ninayemzidi kipato. Mimi nimekuwa kama takataka fulani pale ofisini. Hakuna jema nitalifanya hata bosi wangu aone kwamba nimefanya vizuri. Kila ninachokifanya kwake ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anakubaliana na, hata kama tungekuwa kwenye vikao nikatoa mchango wa mawazo, bado utaonekana mchango wangu mimi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunamfungua likalipuka pepo. Mimi waga sifungui mapepo bila kuyahoji. Si kila mtu ameitwa kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana wito wake. Nikaliuliza, mimi ni nafsi ya yule aliyekuwa anakalia kiti kabla sijafa. Huwaga ninasema kila siku kwamba umekwenda mahali kufanya kazi, huwezi jua aliyetangulia kwenye hiyo ofisi aliweka Mungu gani. Kumbuka duniani tuna msalagambo wa miungu. Kristo asifiwe.
Huwezi jua aliyekaa kwenye ofisi aliyekutangulia alibeba roho ya Mungu yupi. Usipokwenda sawasawa itakusumbua, maana kila mtu anapanda roho ya Mungu wa kwake kwenye ofisi anayofanyia kazi. Hakikisha unatoa miungu iliyotangulia. Na ndio maana hata Mungu wakati anawatoa taifa la Israeli aliwaambia kabisa, mkifika mji fulani hakikisheni mnaondoa wenyeji ndio muingie kukaa, hakikisheni mnawatoa ndio mnaingia kukaa. Unapokwenda mahali popote, wewe una Mungu wa kwako unayemwabudu. Huwezi jua aliyetangulia pale anaabudu miungu ya wapi, alijenga roho gani pale. Ninakwambia usipokaa sawasawa rohoni na kuifahamu mamlaka iliyoko ndani yako ambayo imebeba sura ya kimungu, ukatamani Mungu wako adhihirishwe kwenye hiyo ofisi, itakutesa. Kristo asifiwe. Fahamu mamlaka, wewe ni nani? Kristo asifiwe. Ule mzimu ukaniambia, kwa hiyo sitaki akae kwenye hiyo ofisi, mimi ndio bado bosi kwenye hiyo ofisi, sio yeye. Kwa hiyo kumbe ile roho ndio inayomfanya abebe mafaili aje akae hapa. Kumbuka ni mzee wa kanisa, ameokoka, anampenda Mungu, lakini roho, yani wale tulioambiwa kuwatawala, kwamba mkatawale vinavyoonekana na visivyo, yani kile, kwa sababu maroho yako hivi huyaoni kwenye ulimwengu wa damu na nyama hata siku hii, lakini yanaamrisha jambo na unatii. Kwa roho limekaa kwenye kiti cha kazi, linaamrisha kwamba wewe hutakiwi kukaa hapa. Kwa anabeba mafaili, anakuja anakaa kwenye ofisi ya jirani, ndio anafanyia kazi, ndio maisha yake, ndio mwendo wake. Uwe na uhakika, pamoja na kwamba anamjua Mungu, pamoja na kwamba ameokoka, kwanza hana amani na kazi. Usiniambie atakuja kanisani aanze kuomba kwamba Mungu naomba unisaidie ili nisafiri kwenda mbinguni. Uwe na uhakika akiingia kuomba ataanza kulia na uchungu wa mapito anayopitia kazini. Kwa hiyo utashangaa mtu analia, unafikiri nguvu ya Mungu imeshuka, kumbe ule uchungu uliojaa ndani ndio unaomfanya alie. Mungu anasema mkatawale vinavyoonekana na visivyoonekana. Tukamfungua. Kwanza niliuhoji ule mzimu, nani alikupa mlango? Kwa nini? Hakuna pepo linaingia kwa mtu bila mlango. Hakuna roho ya mateso kwenye maisha ya mtu bila kupewa mlango. Ukiona una magonjwa yasiyokoma, uwe na uhakika yana milango. Ukiona kuna mapito ya ndoa yanatembea kwenye maisha yako, uwe na uhakika yana milango. Hakuna jambo baya linaweza likampata mtu kama halijapewa kibali. Kristo asifiwe. Mzimu unasema babu yake alikuwa mganga. Unajua ulimwengu wa roho wa wachawi una akili kuliko watu tuliokoka. Tunaelewana? Na tunapambana sana na hiki kitu. Unakuta mtu anateswa na roho iliyotoka kwa mganga, lakini mganga alichungulia ulimwengu wa roho wa kwenu, akajua mzimu unaotawala kwenu, akauomba kibali. Alipouomba kibali, kile kibali mizimu, na unajua ulimwengu wa roho wanapendana sana, ukafungua mlango. Ulipofungua mlango, watu wakakutupia walichoweza kukitupia. Kristo asifiwe. Nani alikuruhusu? Babu yake alikuwa mganga kabla hajafa, ndiye tuliyetumia nafasi. Kwa hiyo nafsi kwa nafsi zikawasiliana, zikapeana milango, zikaanza kutesa dada wa watu. Lakini aliyeruhusu, kumbuka, ni roho ya familia. Ndio tulisoma kwenye Maombolezo kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yetu. Sura ya Mungu ni ulimwengu wako wa kiroho wenye mamlaka ya kutawala. Kwa nini watu wengi leo tunatawaliwa? Tumekosa wa kutusaidia na wale ambao tulitakiwa kuwatawala. Anasema baba zetu walitenda dhambi. Asilimia kubwa ya Wakristo leo hatuteswi na dhambi, tunateswa na roho za maovu zitokanazo na koo za kwetu. Kristo asifiwe. Kama kwetu hawakufungaga ndoa, fuatilia ninyi mnaoishi leo, asilimia kubwa Wengi wanazaa kabla ya ndoa. Kama kwetu hakunaga kusoma, fuatilia hiyo trendi ya hicho kizazi. Dhambi ni tukio ambalo kama baba yangu alianzisha jambo la kutambika kwa miungu, mimi ninazaliwa, miungu ilishapokea sadaka, ikanijua, ikanisoma kwamba mimi ni wa ukoo ule. Leo ninakuja kanisani kusali, hakuna aliyenitenga na ule uovu ambao baba zangu waliuanzisha. Uwe na uhakika wale uliopewa kuwatawala watakutawala tu. Na ndio maana kuna vitu huvipendi kabisa kwenye maisha yako, hupendi vitokee, na unapambana kweli kuviacha, lakini umeshindwa. Si kwamba unapenda kufanya, kuna uovu. Kupambana na dhambi ni kitu chepesi sana, sio kupambana na uovu. Kwa nini? Uovu uko kisheria. Uovu ni matokeo ya dhambi yanayohama kutoka kizazi kimoja. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kwa uovu ni mapatilizo yatokanayo na vizazi tulikotokea. Ndio maana kuna baba mzuri tu, ana ndoa nzuri, ana mke mzuri, lakini kwa sababu alitoka kwenye desturi ya mitala ya kuwa na wake zaidi ya mmoja, sio kitu cha ajabu. Leo kuna mahali nilienda, unakuta mzee wa kanisa mwenye mke na mzee wa kanisa mwenye mume wanatembea kimapenzi kabisa, na mume huyu anajua na mke huyu anajua, na wako kanisani na wanakwenda mbinguni. Kwa nini? Baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Leo watu wengi sana tumekomalia kwenye dhambi. Kuja kanisani sio tatizo kabisa, sio shida. Kutoa sadaka hiyo ni kitu ndogo sana, sio tatizo. Na mizimu haina shida na hilo. Uovu hauna tatizo na wewe kusali, hauna tatizo na wewe kuimba kwaya, wala hauna shida. Uovu una tatizo na maisha yako ya kiroho yaliyobeba sura ya Mungu. Ndio kesi ya uovu. Uovu unachokitafuta ni kumpumbaza mwanadamu kwenye maisha ambayo yeye anaona kama vile yanafanana na Mungu wakati hayana sura ya Mungu. Wengi tumo makanisani, lakini waulize watu uhakika wa safari. Wengi hatuna uhakika wa safari. Utasikia anajua Mungu, anajua Mungu wapi? Si unatakiwa uanze kujua mwenyewe. Na ukweli si unao mwenyewe. Wewe si ndio unajua unavyoishi. Kristo asifiwe. Swala la uovu unaotokana na familia zetu tulio wengi utatukwamisha kwenda mbinguni sana tu. Maana uovu hauwezi kukuzuia wewe kuja kanisani. Kanisani utakuja vizuri sana. Lakini sasa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Hapo ndio penye kesi. Mdomoni tunaenda mbinguni, tunampenda Yesu. Nenda kwenye uhalisia wa maisha ya watu, na unakuta si kwamba watu wanapenda kuishi hayo maisha. Ni mambo yaliyoko katikati yanayofuatilia ili kuwazuia. Wewe unafikiri huyu dada hata kama alikuwepo kazani na sadaka anatoa na kila kitu anafanya, kwani amani ya moyoni ilikuwepo? Unafikiri hata akiingia kwenye maombi aliomba katika roho na kweli, na mzimu umo ndani, unasema sitaki. Maana tulipougusa mzimu wa babu, mzimu unasema sitaki asali, nataka aje kusali kwenye kaburi langu. Si mko hapa wengi tu mnaendaga kwenye makaburi kutoa sadaka? Si mpo? Mnafanya ibada za wafu, mpo? Ikifika miezi fulani wote mnakimbizana. Alafu mnadai mnaenda kula sikukuu. Kumbe kuna mambo mnaendaga kufanya ya kifamilia. Uwe na uhakika yatakukwamisha kwenye kumjua Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Ni kesi ya kiroho. Mungu aliumba roho kwanza, kisha akaumba mwili. Kwa hiyo mambo ya kiroho yanatambulika rohoni, sio mwilini.
Kristo asifiwe. Watu wengi tumeishi kwa mfano wa utauwa. Ukiutafuta uhalisia wa utauwa huuoni. Mzimu unasema nataka awe anakuja kila mwaka kwetu, kwa sababu sisi tukaga tunapewaga sadaka na tulitoa. Ndio maana nimemruhusu kazini apate mateso. Kwani wewe unapitia mateso gani? Wewe si ndio unayafahamu? Wewe unapitia kwenye changamoto gani zisizokoma? Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nikapata ufahamu tu, kasema ndani yangu. Nikasema leo ninaweka mipaka ambayo hamtaweza tena kuingia kwenye hii ofisi. Na haya ni maji tu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Yesu Kristo, nipe uwezo wa kuigeuza iwe damu yako kwenye ulimwengu wa kiroho, halafu ikageuze na kubadilisha mambo yote yaliyoharibika kwenye hii ofisi. Nilirusha maji kwenye ukuta, kwenye kile kiti. Yule dada nikamshika mkono, nikamweka kwenye kiti namna hii kukaa. Ile anakaa kwenye kiti, pepo likalipuka. Tuko wawili ofisini, hamna hata mtu wa kunisaidia kumshika. Nikamwambia, aishivyo Mungu wa Israeli, kila ulichoweka toa. Kwenye mafaili kule kwenye makabati nilikuwaga naweka hirizi zangu, nikamwambia katoe. Kwani nyinyi si mnafanya makazi ofisini? Hamuoni watu wanaleta vikolokolo kwenye maofisi? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye makabati nimeweka, unajua alishusha mafaili yote kwenye kabati, nikamwambia toa. Yaani yeye anatoa vitu anatushushia mafaili chini. Alimwaga mafaili yote chini kwenye madro, nikamwambia yani we vuruga uwezavyo, lakini leo ndio tunaweka mpaka ambao hutaweza tena kuvuka kuingia kwenye hii ofisi. Kwa nini? Tuna mamlaka ya kuliamuru jambo na likakaa vile tunavyotaka likae. Mungu akasema mkatawale vinavyoonekana na visivyoonekana. Unatawaliwaje na watu wasioonekana? Wanaamuru kwa habari ya maisha yako, wanaamuru kwa habari ya ndoa yako, na wewe umetulia tu, wakati wewe ndio mwenye mamlaka ya kuamuru mambo. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaweza tukielewa. Haleluya. Tunaweza tukijua nini tunapaswa kufanya. Baba zetu walitenda dhambi, hawapo. Leo tunateswa na maisha yao. Unaweza kujitoa hapo kwa namna ya tofauti sana. Ni kweli kabisa damu ya Yesu ilimwagika msalabani mara moja itutoe kwenye mateso. Unajua unakotesewa, unajua namna ya kuitumia damu ya Yesu ili ikutoe kwenye hayo mateso. Kristo apewe sifa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Kwa nini ya kwako hayaponi? Nilisema hata asubuhi, ukiishi kwenye mipaka inayosababishwa na kutawaliwa na wale ambao tulipewa kuwatawala, uwe na uhakika unaweza ukaikosa mbingu. Unaweza ukaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu yote yanawezekana. Umeumbwa kwa sura ya Mungu. Una mamlaka ya kutawala rohoni. Haleluya, sio mwilini. Yule dada nilimfungua kwa mamlaka ya kiroho hata kama nilitumia mwili. Kristo apewe sifa. Baada ya pale yako mambo mengi sana yalitokea. Maisha ya wokovu ni kupambana mpaka Yesu anarudi. Nabii anasema kwenye Warumi kwamba Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Mungu akalala na baba zake. Unachoka bado hujalala. Kristo asifiwe. Kama muujiza. Unajua unaweza ukahamisha watesi wako. Kuna mtu amesema kabisa inawezekana alishajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tuna mamlaka ya kutawala. Mwalimu Mwakasege aliwahi kufundisha akasema, popote ulipo umewekwa ili ufalme wa Mungu ujengwe. Hauko kwenye hiyo ofisi uliopo kwa bahati mbaya. Mungu amekuweka hapo ili yeye ajulikane kwamba yupo.
Anachotafuta ni watu wajue kwamba kuna Mungu wa kweli na kuna miungu Baali. Kwa hiyo kama wewe umepewa kukaa mahali kwenye ofisi, kukaa mahali kwenye familia yako, kukaa mahali kwenye biashara yako, uwe na uhakika Mungu amekuweka hapo ili adhihirishe ya kwamba yeye yupo kupitia wewe. Uko hapo ili Mungu ajulikane kwamba ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayetosha, ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayefanya. Usichoke, fanya kwa mzigo, kwa sababu una haki ya kisheria ya kuyaamuru mambo na yakakaa kama unavyotaka. Niwahi kuambia watu, nafikiri tusingetumia sheria za kiroho leo ningekuwepo hapa Bwana siku 8. Kwani hii application kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni nyepesi kama unavyodhani? Kwamba wewe ni mwanamke umeolewa, unaacha mme wako nyumbani, unakuja Bariadi siku 8, huyo baba huko anatengewa chakula na watoto. Kimwili sio rahisi. Hii application ni ya kiroho. Unatumia mamlaka ulionayo kuyapangua mambo kwenye ulimwengu wa kiroho yakae vile unavyotaka. Na ndio maana tuko hapa kwa siku 8, kwa sababu kuna mamlaka inayofanya kazi ndani yetu, itakusaidia na wewe kuvuka mahali ambako unaona ni pagumu, kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake, akatupa na uwezo wa kutawala. Mwambie jirani yako, wewe ni mtawala. Kaa kwenye utawala, acha kulia. Inawezekana mabadiliko yakatokea, kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo. Akina mama tumelisoma sana hili somo. Bwana asifiwe. Anatuwazia mawazo mema sana. Zaidi anatamani siku moja tuende mbinguni. Haleluya. Jifahamu wewe ni nani na unataka Mungu afanye nini. Naamini mpaka Jumapili tutapata mengi. Njoo kwenye semina. Kwa sababu ya muda na ratiba na taratibu, sitaomba saa hizi kuombea watu. Lakini najua kuna watu wanatamani kuvushwa. Kuna watu wanatamani kusogezwa. Kuna watu mahali wamenasa kabisa. Kristo asifiwe. Kuna watu kuna mahali wamenasa. Wale tuliopewa kuwatawala wanawatawala. Na Mungu yuko tayari kuingilia kati akabadilisha mambo. Anasema mkatawale vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama tulipewa tu roho ili itusaidie kuishi duniani. Amen. Yaani mwili upo tu ili roho ikae. Hauna mamlaka ya kuiamuru mambo. Sikiliza nikwambie, vitu vyako vingi unavyoviona vimeharibika. Usicheze na ulimwengu wa damu na nyama. Nikufundishe tu kanuni. Usishughulike. Tatizo watu wengi siku hizi tunatumia sana mdomo kutaka kuyarekebisha mambo yaliyoharibikia wapi? Chanzo cha uharibifu nitakufundisha kwenye semina hii. Uharibifu ulianzia wapi? Kwa nini tumefika hapa tuliko leo? Nini kifanyike ili tuvuke? Watu wengi wanapambana kusuluhisha mambo kimwili, wakati chanzo cha huo uharibifu kiko wapi? Natamani Mungu akupe kujua haya. Nini unatakiwa kufanya? Mimi nimeongea vitu vingi, lakini najua na wewe una cha kwako. Wewe fikiria, Biblia inasema unawezaje kusema unampenda Mungu usiye haya, una magomvi yasiyopatanishwa. Huyu mtu pale kanisani kwake ni mzee wa kanisa, ni mtunza hazina wa kanisa, ana vyeo vyote karibia. Halafu anasema naenda mbinguni, wakati huu hana mahusiano mema na dada zake. Yule dada mwingine na yeye kanisani kwake ni mwenyekiti wa kina mama, haongei na ndugu yake. Akiguswa anasema si anajipendekeza mwenyewe. Halafu useme kuna mbingu. Unasemaje unapenda Mungu wakati huyu tu unayemuona kwa jicho la damu na nyama ameshindwa kuwa ndugu yako? Mungu anakuwaje ndugu yako? Simama juu kwa miguu yako tuombe. Mungu anakuwaje ndugu yako? Na Yesu alisema amri ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, mpende jirani yako kama haya. Hayo magomvi ya mke na mume yasiyoisha. Mkija kanisani wengine ni viongozi, huyu ni mke wangu, huyu ni mme wangu. Mkirudi nyumbani kila mtu ana chumba chake.
Alafu mnataka kwenda mbinguni. Baba, ninakushukuru umenijalia kulisema neno lako. Asante kwa ajili ya nguvu ya kimamlaka uliyoificha ndani yetu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe heshima. Asante kwa ajili ya sura uliyotuumbia ndani yetu inayofanana na wewe. Tunaomba neema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba utusaidie tuweze kutembea sawa sawa na vile unataka tutembee kwenye maisha yetu. Ninaisikia ndani.